Ya nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na kwa ajili ya nafasi hii, nami nikiwa na ujumbe unaosema ya kwamba mamlaka na serikali, kitendo cha kushika watu wema na ambao wanachochea ama wanapelekea kuwatoa watu katika uhalifu na kuweza kuwafanya kuwa wema, je, mnamaanisha kwamba uhalifu unaendelea kufanyika? Nazungumza hivi nikiwa na maana ya kwamba si kila tabia ambayo mwanadamu anaweza akawa nayo inaweza ikaondolewa izo kumweka jela, magerezani, mahabusu na kumwadhibu. Tunashuhudia kwa watu wengi kwenye kanisa la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambao bila shaka mmewaweka ndani mara nyingi, mmewaweka jela mara nyingi, lakini hawakuweza kuwahi kubadilika. Lakini kitendo cha kukutana na mtumishi wa Mungu huyu ambaye alijaribu kuwahubiria, lakini pia na kumwomba Mungu wa kwamba afanye lolote juu ya maisha yao, ukweli iliwezekana kubadilika. Sasa mimi niseme jambo moja ya kwamba mamlaka ifike mahali mtu anapotokea kuwa mwema, anapotokea kuwa ni sababu ya kuwa chakizo ya kutaka wanadamu waishi aidha kwa namna sheria inavyotaka, yani waishi pasipo kuvunja utu na ubinadamu wa watu, huyo jaribuni kumuunga mkono. Lakini tunakuwa na mshtuko mkubwa sana tunapokuwa tunaona ya kwamba mtu anapojaribu kusimama kwenye upande wa haki na kujaribu kutaka kuwabadilisha watu wanaishi maisha ya haki, huyo ndio mnamwataki na kumfesi na hatimaye hata kumweka hatarini. Inakuwa ni hofu kubwa na mashaka makubwa ya kwamba je, serikali mnachochea nini au mamlaka mnachochea nini? Mbarikiwa Mwakipesile, kipande kikubwa cha sisi wanaye ama waumini wake ambao ametulea, tulikuwa namna nyingi ambazo zilikuwa zina mikanganyo mikubwa na hazikuwa na tija, zilikuwa na hasara kwenye upande wa jamii. Tulikuwa ni watu tunaolemea watu, tulikuwa tuamini ya kwamba kufanya kazi na kujitegemea wenyewe. Tulikuwa ni watu wagomvi, tulikuwa ni watu watukanaji, tulikuwa ni watu wala rushwa, tulikuwa na watu walevi, wavuta bangi. Lakini baada ya kukutana na mjoli wa Mungu ambaye amejitoa na kujisacrifice maisha yake kwa muda mrefu na kutufundisha kwamba pia hata nyinyi inawezekana, katutoa kwenye dimbwi hilo kiwango cha sisi wenyewe kujitegemea na kuacha namna nyingi chafu ambazo tulikuwa nazo mpaka sasa tunaishi maisha kama haya. Ni maisha ambayo tulikimbizana na jamii, tulikimbizana na serikali, tulikimbizana na serikali, na ndio maana hata vijana ya poti pale Mbeya walikuwa ni watu ambao jamii inawazunguka ilikuwa ipumzike na kulala kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wanaumiza watu. Sasa unavyoona ya kwamba mtu fulani anajaribu aidha kuwatoa watu katika dimbwi la mateso makali, lakini pia hata katika dimbwi ambalo linakuwa linaitia hasara jamii, alafu kuna mtu anamwekea kizuizi na kuweza kumdhibiti. Maana yake kwa mantiki inakuja kwamba huenda wewe unayemzuia jambo hili anatija nalo na hataki lifanyike. Sasa Mbarikiwa amemfunga, na huenda kwa akili zenu mlijua ya kwamba mtanyamazisha nia yake na kusudi alilokuwa nalo la kutaka wanadamu wote waishi kwa usawa pasipo kuumiza watu wengine. Lakini mimi niseme ya kwamba mmechelewa, mlichelewa sana. Yaani kwa hatua na kwa maisha ambayo wamejaribu kuyaishi na kutufundisha kwa muda mrefu, kashaweka chembe ya mbegu ndani yetu. Lakini mimi niseme ya kwamba kwani mpigane na mtu mwema? Mbona wahalifu mtaani ni wengi tu, eh? Kwa jaribu kuangalia siku moja bungeni wanajadili watu ambao wanakula pesa CAG. Yaani kwa nini uhalifu ni mwingi tu? Yaani kwa nini uhalifu ni mwingi? Kwa nini uhalifu ni wengi tu? Kwa nini ndio mwataki na kuweza kumfesi kwa yale ambayo anafanya, hasa kuchochea watu kuwa wema? Mimi niwaonye serikali, niwaambie kwamba msiishi maisha namna hiyo, na endapo mtakuwa ni watu ambao mtakuwa mkitaka kumfisha kila mtu anayejaribu kusema kwa haki, basi nachoamini ya kwamba thamani yenu, lakini pia hata na nyinyi nafasi mlizonazo zitakuwa zinakaa ni za kawaida, kwa sababu ya kujaribu kuwataki watu wenye haki. Mtu mwenye haki anasapotiwa, mtu anayejaribu kutenda haki anasapotiwa, anachochea wema na watu anasapotiwa, si kana kwamba anatafutwa kufishwa na kuweza kuzofishwa kwa sababu ya kuchochea watu kuwa wema, kwa sababu nia ya sheria, nia ya majeshi, nia ya kuwepo rais ni kutaka kuzuia uovu na uhalifu usiendelee kwenye jamii. Sasa katokea mtu ambaye hatumii nguvu ya kumhasibu mtu, kuwafanya watu kuwa wema, kuwafanya watu wasivunje sheria ambazo ni njema, kuwafanya watu wasiishi maisha ambayo kwenye jamii yana mikanganyo mikubwa. Huyo ndio mnayemwataki.
Kwa mantikio mnakuja tafasiri ya kwamba ninyi ambao mnamwataki mnaweza mkoa mnachochea eza uhalifu uendelee kufanyika hata kama mnawazuia kwa macho ya kawaida ama kwa nje. Niwaonye sana kwa hilo. Mtu wa Mungu mbarikiwe, mwacheni, hana hatia yoyote ile. Angalieni mchango kwenye upande wa jamii na maisha yote aliyoishi, lakini pia hata na watu aliowafanya.